Nyingi na Mungu. Tafuta ngazi ya kuteremka. There are two things God will not accept. And I want to repeat this and focus, muangalie na ujiangalie kila mtu. Siku moja utajiona. Mungu hawezi kukupa madaraka kubwa, akupe pesa mingi, uumize watu yake. Ama wapige na hiyo pesa. Hiyo kwa Biblia ya Mungu, kitabu ya Mungu imekataa. Those two things is God who gives. And he cannot give you those two things, money and power, will destroy watu yake. No. No. God will not agree on that. Na hiyo yote inapeanwa na Mungu, pesa na madaraka. Kwa hivyo kutoka MCA kuja mjumbe kuja nani, tuache kiburi. Mtu akikwambia kitu baya kutokana kwa social media, mwambie sawa. Kwani Kibaki alifaulu namna gani? Alikuwa anatukanwa, tulikuwa tunamuita zamani, alikuwa anaitwa ati General Kigwea. General Kigwea came to lead this country to be the best president, ambaye watu wengi hata president huko naye analifaa mambo ya economy ya Kibaki. Why? Unataka kusema Kibaki hakuwa anatukanwa kwa social media? Alitukanwa, aliambiwa mambo mengi na alivumilia. Ningetaka tuchukue mifano ya ile imefanyika. Kibaki akiwa vice president, alitolewa vice president akapelekwa ministry ya health akiwa minister. Unataka uniambie hakusikia uchungu? But he was patient. Pengine ilikuwa ni hiyo tunaona ni ile majaribio ya shetani. Ile alipandisha Yesu kwa mlima akamwambia nitakupea hii vitu yote na hii watu yote utawale. Kibaki was patient. Akiwa deputy president akapelekwa kwa Minister of Health. Akavumilia. He ended being the best president in this country. Wakati ule mzuri ni wakati ya Mungu, si wakati ya mtu. Ni wakati ile mzuri, ni wakati ya Mungu. Tufanye amani na tukae pamoja. Na tuombanie pamoja, tukae pamoja. I know wale wako nje ya nchi hii, they are very concerned. What you can only do ni maombi. Tuombe nchi hii yetu ikuje pamoja na isameane. The president is saying he is reaching everybody. Why we support? Reach kila mtu yote, ufanye amani kwa, lakini usikuwe wengine wakuja wapiga wale wengine. Sasa nikiuliza royalty inakujia wapi? Kama wengine wanakufa kwa kupigania president wetu ule tulikuwa naye akipigwa na hiyo watu, saa hii ndio hapo na hawa. Royalty inafanya kazi kweli? I don't think the royalty is important. Lakini naye kuna mtego mbaya sana. Is it a good procedure upige serikali, upige serikali, utukane president, ndio utafutwe ukuje upewe madaraka? Those are the questions I'm asking Kenyans. Those are the questions I'm asking the president. Which is which? People who are loyal, people who fight you and abuse you, and call them, come and help me. If they had a good idea, ni kwa nini hawakuweza kushinda? Lakini kwa kuleta watu pamoja, even them, I agree. Lakini wasikuja kuleta nyemenyemenye na propaganda ya kuharibu. And at the end of the day, I'm seeing them, I'm sensing wengine dakika ya mwisho watakuja kusema, I talk this words kwa sababu it will be repeated. Kuna wale watasema the last minute, tulikuja kusaidia hii serikali, lakini hii serikali ilikuwa na shida mingi na corruption, tumejaribu kuisaidia, imeshinda sisi, ndio imefanya tutoke tena kwa hiyo serikali. Those kind of statements will be made at the end of the day. Then you look around and say, where were my loyal people? And why did I destroy loyal people? Those questions will come. Na tuchunge sana umwagikaji wa damu. It's in history. It's not one of the best. Naombea mwaka hii tubadilishe. Tusameheane, tupendane, tufanye kazi pamoja. If you want change, don't do it now. According to our constitution, 2027, you can make change with your vote if you want. Lakini for now, let's be together. And let's not force milima na nguvu. Ati lazima ifanye hii, lazima iletwe Mungiki. Hiyo sasa ndio mmeharibu kabisa. And I'm advising three advice. God bless Kenya. God bless everybody. You can comment And say what you think in the good faith in my Facebook.